Haya bwana, karibuni sana na asante kwa wote ambao mko nasikiza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV, ikiwa ni majira ya saa 6 saa za Afrika Kati, 7 majira Afrika ya Mashariki. Tarehe ni tarehe 10 mwezi wa 5 2026. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, baba la baba, mzee wa Ngwasuma, na niko na Rafael Roger Seko. Kipindi ni Baraka 16.
Asante sana, tunakaribia ndani ya studio ya Baraka1 TV kuja na kipindi cha Baraka 16.
Huku unasikiza matangazo yetu kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na vilevile unatufuata ukiwa huko Australia, Canada, USA, Soweto pamoja na East Africa, na wale wote ambao kwa maeneo ya Afrika ya Kusini, kinashiriki Zenga Tembele King Sele. Asante sana kwa salamu bwana King Sele, tunashukuru wana, sisi tupo. Sema tu kwamba King Sele unajipoteza, Kizabi Aiba pia unajipoteza, Lucien pia unajipoteza, Dafeza Dalitesha Dasha Darwin Ankisi Kandeke, Wanasimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, habari zikufikie, na mzee Jacques Baguma kutoka Uganda. Bwana Rafael, tuko na taarifa hapa ambazo hazijawa rasmi, lakini tutakwenda kuziverify sisi wenyewe kwenye uwanja wa mapigano. M23 wameweza kujiondoa Sange, wameweza kujiondoa pia na Lemera, na pia taarifa kutoka Kasika ni kwamba tokea jana kulikuwa kuna mapigano makali kati ya M23 na Wazalendo huko Kasika, na hivyo Wazalendo kufanikiwa kuwapiga na kuwaondoa magaidi wa M23 katika hayo maeneo, na vile vile mauaji ambayo yamefanyika wiki iliyopita, wiki hii yote ambayo tuko nayo kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi mpaka leo Jumapili, ambako magaidi wa M23 wamekuwa wakifanya mauaji mabovu mabaya yenye kusikitisha katika maeneo mbalimbali ikiwemo kule wapi Mulenge, Lemera, hata Kiguru pia walifanya vitu ambavyo kikweli haviridhishi sana na ni vitu vya kukatisha tamaa. Na kuondoka kwao pia limekuwa ni shinikizo kubwa kutoka kwa jamii ya kimataifa, zaidi sana Marekani, na yote yote ni kutokana pia na hasara ambazo wako wanazipata wakati wanajaribu kuzivamia kambi za wazalendo pamoja na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kuanza kupata haya matangazo kila wakati. Karibuni sana na usikose kuungana na sisi kupitia Mwangaza TV. Na ndugu zangu, katika yale ambayo tutakwenda kuyajadili hapa sasa hivi ni kwanza tusikilize raia wa Lemera, Sange, jinsi wanavyoshuhudia kwamba M23 wanaondoka katika maeneo yao.
Hapa Lemera tuko na furaha kubwa sana, furaha kubwa sana. Wa Muyomba M23 wanaondoka hapa Lemera, kuanzia Mulenge mpaka hapa Lemera wanaondoka, wanaondoka kabisa. Kwa saa hii ya 19h56 wako mbarabara, wanaondoka wote wote, wanatoka hapa Lemera. Njoo habari mpya hiyo kabisa. Hapa Lemera tuko na furaha, tuko hivyo, tuko nje, tuko na shangilia kabisa kuona wanaondoka. Njoo hivyo habari ya kweli ile ya hapa Lemera Mlenge, kuanzia Mlenge Lemera yote wanaondoka, wanaondoka kabisa. Njoo hivyo.
Haya bwana, nitumie pia nafasi hii kusema kwamba yote ambayo yako yanafanyika sasa hivi kwenye uwanja wa vita, kuna nguvu mbili muhimu ambazo zimesimama kwa ajili ya kuweza kuleta changamoto kubwa katika suala la nzima la mapambano. Changamoto ya kwanza ambayo tuko nayo ni ile ya resistance ambayo imeonyeshwa na wazalendo na matumaini makubwa kwa wananchi kuwapea wazalendo, na vile vile uwezo ambao serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeonyesha kwa kujaribu kureforme tena upya jeshi la FARDC kwa kuwapa vifaa mbalimbali ikiwemo silaha mpya, risasi, mbinu mbalimbali za kivita, mafunzo ya kivita, kuwaongezea nguvu. Kwa hivyo Tunajikuta kwamba FARDC inakuwa iko na uwezo wa kufaire face, kusimama na kuresiste na kureplike na pia kuanzisha mashambulizi dhidi ya vikosi vya M23 na kufikia hatua mpaka ya kuvivaincre. Hii iko na maana kubwa sana na inaleta sura mpya kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Najua kwamba kupitia vitengo mbalimbali vya serikali wamekuwa wako wanatusikiliza na makamanda wengi pia wa FARDC wanakuwaga wako wanatusikiliza na raia vile vile wanasikiliza. Sasa utofauti ulikuwa ni kwamba hapo awali wananchi asilimia kubwa walikuwa wamekata tamaa kabisa kutokana na vitendo ambavyo vilikuwa vinafanywa na baadhi ya majeshi ya FARDC kwa kuungana na adui, kwa kula pesa za adui, kisha wanakwenda wanaangusha nchi. Lakini baada ya maombi ya wananchi na baada ya kusemwa sana na wananchi na baada pia ya serikali kwa baadhi ya viongozi kuona kwamba kwenye tuko tunakwenda ni kuangusha utawala ambao sisi tuko nao na itakuwa ni hasara kubwa, na pia patriotism ilifanya kazi kwa baadhi ya makamanda kwa kuwaweka moyo na kuwajenga upya makamanda wao. Ndio vitu ambavyo vilifanya kuona baadhi ya FARDC wanaanza kurejea nyuma, yani kurudisha roho nyuma na kuanza kukamata conscience kwamba hivi tu tunafanya ni kujiangamiza sisi wenyewe, kwa sababu hakuna mtu ambaye ashakolabore na M23 na katoka salama. Wote ambao walikuwa wanafanya kazi na M23 tokea miaka na miaka hawakuagi salama, ila wanakuwa salama ni wale ambao ni Watusi Wanyarwanda kutoka Rwanda. Lakini mkongomani yeyote, hata kama ushirikiane na rebellion yoyote ile, utapewa vile ambavyo unapewa vya mwanzo mwanzo, mahitaji muhimu ya mwanzo mwanzo, lakini baadaye uongozi ukishakaa stable, watu wenye wanaletwaga mbele kuja kushiriki katika mazungumzo na kuanza kupewa vyeo, unakutaga ni watu wao kabisa. Mmoja kama sio Mnyarwanda wa baba na mama, utakuwa ni Mnyarwanda wa baba, aidha Mnyarwanda wa mama, aidha umelelewa na kukuzwa na kukomalia katika makuzi ya Kinyarwanda. Kwa hivyo utakuwa uko na asilimia kubwa ya kutokusaliti Rwanda, na hivyo itakuwa ni hasara kubwa kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa hiyo imeleta picha tofauti na kufanya FARDC kuweza kuwa na nguvu mpya na kushirikiana na wazalendo. Kwa sasa tunaweza kusema kwamba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imejitahidi kwa kufanya kazi kubwa kwa kuipea vifaa na pia kuimarisha jeshi kiasi kwamba M23 kila wakijaribu kuvamia kambi za FARDC wanakuwa hawapati matunda yoyote. Hapa juzi kati kulikuwa kuna mapigano yalifanyika Kigurwe, Biriba na Kabunambo. Hayo mapigano yalipelekea kwa upande wa wazalendo kuweza kumpoteza kamanda wetu mmoja ambaye ni David, na ndio huyo Seleman David.
Selemani David. Ndio.
Sorry. Naona kidogo mafua mafua kama yanataka kusogea sogea hivi. So lakini tutaendelea tu. Na ndio huyo ambaye jana kulikuwa kuna mazishi yake yalifanyika pale na watu wengi waliweza kuhudhuria, makamanda wengi wa kivita walihudhuria pale. Haya mapigano ya Kigurwe sasa yalipelekea kwa M23 wao pia walipoteza. Sasa kupoteza kwao kulikuwa ni tofauti na sisi. Unaona, sisi tunapopoteza tunalilia mtu kishujaa, hatulii ile ya kutoa machozi. Hata ukiangalia wanawake wote ambao walikuwa wako pale walionyesha tu huzuni wa usoni, lakini moyoni wanajua kwamba huyu ambaye ametuacha ni shujaa na alikuwa na ramplire tashe zake kama vile shujaa. Na shujaa anapokufa anakuwa hakufi, anakuwa anapumzika tu baada ya majukumu kuwa ni mengi ambayo alikuwa iko nayafanya.
Ndio.
Sasa katika ile M23 walichokifanya wao kwa hasara yenye walipata, walifanya mauaji Kigurwe, walifanya mauaji Sange, walifanya mauaji Luberizi, walifanya mauaji Mulenge na hata pia Lemera.
Mulenge vile vile.
So haya mauaji yote ambayo waliyafanya ni kutokana na hasira yenye walipata baada ya wao kujaribu kuvamia kambi za FARDC pamoja na wazalendo. Lakini katika hii kitu ambayo iko sorry, ambayo iko inaendelea sasa hivi ni kwamba watu wenye wako Kasika wanasema tokea jana mapigano yalikuwa ni mazito mno kati ya FARDC Kati ya wazalendo na M23, na tumeona baadhi ya wananchi wakikimbia makazi yao ili kuweza kuachia njia wanajeshi wetu wafanye kazi yao vizuri, kwa sababu mara mingi utakumbuka jeshi letu linakuwa linashindwa kupigana sababu linahofia kwamba ni eneo ambalo lina raia, kwa hiyo watawapoteza raia. Ndio maana wanakuwa wako wanachukua muda fulani kusema kwamba hatuwezi kuwatake sana, kwa sababu raia
Hasara kubwa.
watapata hasara. Sasa raia wanasema maeneo ya Kasika mapigano yalikuwa ni makali mno, na hivyo kufanikiwa kwa kiwango kikubwa wazalendo kuwafurumusha M23. Wanasema kwamba wazalendo wamewafurumusha M23 na wamekuwa wako na hatua nzuri sana M23. Kitendo cha M23 kuanza kukimbia Sange, Lemera, Bijombo,
Nikumbushe kwamba walipigwa juzi na drone
hata nani pia nani Mushaki.
Masisi huko. Ndiyo, Mushaki.
No, hiyo ya Mushaki iko na tatizo.
Ndiyo.
Mushaki kwanza, hilo swala inabidi nilikazie kwa watu hapa ili waweze kulielewa. Swala la Mushaki bwana, nimekuja kulifuatilia kwa makini sana, nikagundua ni mbinu ambazo wanazitumia.
Ndiyo.
Unajua kuna mazungumzo ambayo yanatakiwa yafanyike kati ya M23 tena na serikali, na wao walikuwa wamelazimishwa, wameambiwa waondoke katika hayo maeneo yote, jeshi la Rwanda liondoke kote, armée rwandaise itoke.
Ndiyo.
Sasa walichofanya walikuwa wanajaribu kujiviktimize. Kwa hiyo ile drone ambayo ilipiga Mushaki, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haikutoa taarifa kwamba walipiga drone, lakini taarifa ambazo zilikuja kuchunguzwa ikabainika ni drone ambayo ilipigwa na M23 na walisababisha mauaji ya watu zaidi ya 25, tena raia tu wa kawaida.
Ndiyo. Kutoa. No. Ndiyo. Na tatu.
Unaona? Kwa hiyo imekuwa ni hivyo, imetokea hivyo na wamefanya hivyo makusudi ili kuipatia mzigo serikali. Sasa kitu kenye wako wanasahau na kushindwa kujua ni kwamba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iko ina collaborate direct na Umoja wa Mataifa.
Ndiyo.
Kongo iko ndani ya Baraza la Umoja wa Mataifa. Katika nchi 16 za bamembre non permanent wa Nations Unies, Kongo pia imo. Kwa hiyo tunachukua madécisions ya nchi zingine.
Ndiyo.
Hii vita ilikuwa inaendelea ku Moyen-Orient, Kongo iko inajouer rôle zake juu ya médiation, jinsi ya kupangilia mfanye hivi mwache hivi, iko mle ndani. Kwa hiyo hatuko nchi ya kuchezea, unaona? Na hata ukilalamika watalalamika watalalamika, lakini inaeleweka.
Ndiyo.
Sasa hivi dunia nzima, shirika zote za kimataifa zinajua armée rwandaise iko inaua Mkongo, wanajua Kagame iko na pora, iko nasababisha mauaji Mkongo, wanajua M23 haiko mouvement congolais, ni mouvement ya Banyarwanda, mais biko najaribu kuitafutia sura juu baikongolize.
Ndiyo. Iko Kongolize, ndiyo.
Unaona, kwa hiyo mouvement zao zote zote zinajulikana, hakuna kenye watafanya cha ajabu ambacho sisi hatukijui. Kwa hiyo inakuwa tu ni ndio wanasemaga ni kupiga tu kelele.
Ndiyo.
Wanapiga kelele za bure, wanazungumza mambo yasiokuwa na msingi ambayo hayaeleweki. Wanaua watu kisha wanakuja wanajiviktimize, yote inaeleweka. Na ndio hii pia ilikuwa inafanyika huku kuma Plateau na hata pia Kongolo, Conseiller chef de l'État, huyu ndugu yetu mshauri wa rais ambaye alikuja Bokoboko alizungumza katika alizungumza ni kwamba Wanyarwanda wako wanatutumia, na ile kututumia kwao wako wanajiviktimize kupretend kwamba wao wanakuja kutusaidia sisi, kumbe wako wanatutumia sisi na wanatua tena sisi wenyewe.
Ndiyo. Mshauri. Ndiyo. Wana
Kwa hiyo si tuko tunapoteza mara mingi, na tunatakiwa kuweza
wanafanya kama kitoweo.
tujidesolidarize nao.
Ndiyo.
Yeah, so ni vitu ambavyo viko, lakini sasa Wanyarwanda ni wagumu kuelewa kitu, kuelewa kwao ndo inakuwa iko ni ngumu. Ile fetu ya kujua kwamba ambayo walijiwekea mwakili zao kusema siku moja watatawala Kongo, ama siku moja Minembwe itakuwa nchi ndani ya Kongo. Hicho tu ndo wanaanzaga sasa pigania pale, kupigilia msumari pale, ankraike kitafanyika na ni uongo mtupu.
Njo Na hii tena rais aliwahi kuizungumza mu conférence de presse akasema kwamba mazones occupées balisha bako naiba kila siku maminerais, na ile maminerais unakutanisha kwamba wao wako wanafanya vile na hawawezi kubali kutoka kama hawezi tolewa kwa nguvu, il faut watoshe par force. Na ndio maana wao wako na jivictimiser na ile manipulation kwa natumikisha kutumikisha Wanyamulenge, aseme ndio wenyewe wanakuwa wanafanya vile, ndio politiki siasa yao juu akisema kwamba angalia wananchi wako wenda watetea, pourquoi armée étrangère inaweza katetea nani population yenye iko mwinchi ya yenye iko ya kwake?
No, ile hairuhusiwi kimataifa, hairuhusiwi, ni makosa makubwa na ni dhambi.
Ndio. Ndio.
Miongoni moja kati ya dhambi kubwa ni hili. Hata Biblia inasema alaaniwe mtu yeyote ambaye anavuka mpaka wa jirani yake. So hilo linakuwa liko clear. Tukibakia tu katika huu muktasari wa hizi taarifa nzito, shirika la kiraia ni kama limepingana na maamuzi ya serikali ya jimbo.
Gavana makamu. Ndio.
Ni kama wamepingana na serikali ya jimbo. Wao wanasema kwamba kufunga barabara ya Uvira kwenda Bukavu sio jambo la kukurupuka.
Inatakiwa waingie kwenye mazungumzo.
Wanatakiwa wazungumuze, wachukue maamuzi. Sasa anapoulizwa, huyu ni Bwana Mafikiri Mashimango, mratibu wa shirika jipya la kiraia, anasema inabidi watu wakae chini wazungumze, tupate mwafaka.
Ndio.
Sasa tutazungumza na nani? Eske serikali itazungumza na shirika la kiraia mu vitu vya security kwamba tunataka kufunga mipaka ya nchi tupate security?
Hapana.
Ni lazima tukae na shirika la kiraia tuombe avis yao kama watakubali ama watakataa. Ni jambo ambalo watu wengi kwanza wamelipongeza, wamepongeza serikali ya jimbo, wamepongeza maamuzi ambayo yametolewa ya kusema kwamba barabara ya taifa nambari 5 inatakiwa iweze kufungwa, kwa sababu haiko leo tu ndo ilikuwa inaliliwa hivyo, walikuwa wanalilia hivyo siku zote, hata wazalendo washapiga kelele juu ya hiyo.
Ndio.
Sasa walikuwa tu wanasubiria subiria, licha ya serikali kujaribu kuvuruga vuruga, hatimaye Jean-Jacques Elakano amekuja kulizungumzia
Na niseme serikali ya mji na ni maire de la ville na conseil local de sécurité ilikuwa ilizungumziaka hiyo matatizo ya kusema kwamba wafunge mpaka trafiki ya Uvira na nchi ya kule, lakini ilikuwa inaleta kaugumu kiloko, na FEC yenyewe ndio ilikuwa ya kwanza kuleta ile hatua kusema kwamba wanaomba maire de la ville na viongozi wengine wa usalama waruhusu, juu wananchi wa mingi wanaishi juu ya ile biashara, kufanya biashara Uvira, Sange, kuleta viazi, mihogo, nini na vingine, kutanisha ile ilikuwa inasaidia wananchi.
barabara.
Lakini shirika za kiraia nayo na konte hiyo juu parfois kwa zingine mashirika za kiraia zilikuwa sema kwamba Sange tusifanye kama vile tunaiabandonner, mais tungeacha vile ili tuendelee kushirikiana nao, lakini kia kuonekana kwamba kuko ba espion wenye ennemi ko natumikisha banakia kwa mzone gouvernementale ili kuangalia jinsi mouvement zote ziko na kwa circuler.
Huku unasikia hili swala tuliambiane wazi, vijana wa Sange, vijana wa Luvungi wako, baadhi ya vijana wa Sange na baadhi ya vijana wa Luvungi, tuzungumze hivyo, wako wanachangia kwa asilimia fulani kuyumbisha usalama muvile ya Uvira. Wakati vile site ya Sange inaanguka mu mikono ya M23, taarifa zenye zilikuwa zinatembea, zenye tuko tunapata, zenye zilikuja, ni vijana wa Sange ndo walirahisisha M23 kuingia Luvungi, kuingia Sange na hata humo Muvira walikuwa wanatumika na vijana kutoka Muplene ya Ruzizi. Na vijana hao hao ndo mpaka leo hii wako pia wanakuja tena kupeleleza Uvira na kutuma taarifa kwa M23.
Dawa ya panya tushaongea naye mara mingi, anazungumza hivi na kutoa onyo kabisa kwa vijana wote wa Kifuliru, bo tutumie hii neno vijana wa Kifuliru ambao wako wanaungana na M23 kutoka muplene ya Ruzizi.
Ndiyo.
Sasa na serikali ya jimbo pia imekuja kuona vile vile vijana hao hao wako wanafavorize M23 kujipanga na kupata taarifa zetu nyeti. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuweza kufunga hii barabara licha ya mashirika ya kiraia kutaka kwamba serikali wakae chini wazungumze, sijui wafanyeje. Sasa mimi najiuliza, tukae chini tuzungumze, tupange, tutazungumza nini? Kuna nini ambacho serikali itazungumza na shirika la kiraia kwenye maamuzi ya kiusalama? Nafikiri maamuzi ambayo yametolewa na serikali ni sahihi kabisa na hakuna kupingwa, licha kuna wamoja ambao wanapinga bwana, hata wakifunga njia ya Uvira na Sange hakuna Uvira mtakufa na njala hapa. Kama ni unga tunajua wapi tunaenda kununua unga na birai na binini tunaenda, tunajua wapi tunaenda kununua dayeri kwanza.
Ika.
Tukikamata en terme de pourcentage, sawa, chakula kenye tunakulaga Uvira kwa asilimia kubwa akitokage mu plaine ya Ruzizi.
Ndiyo.
Eske huko mnalimaka?
Hapana.
Unaona?
Ndiyo.
Vitokagi mu plaine ya Ruzizi. Kwa hiyo tumsikie mratibu wa shirika la kiraia Bwana Mafikiri Mashimango akijaribu kukanyaga kanyaga maneno, alikuwa confirme kama wanakataa ama kama wanakubali, lakini ukisikia tunasema kwa bwana c'est comme si coordinateur wa shirika la kiraia bon, c'est comme si yeye haiko d'accord na maamuzi ya serikali ya jimbo.
Alikuwa anaisha pe.
Kupana pole kwa shirika jipya la kiraia, tumepoteza na akupoteza mwali alipotea ndani ni mwali ya kusaidia nchi. Donc tulikia tellement kujicompatir na familia na kuongea na kuwapa nguvu tena wazalendo waliwabiria. Ndio maana tunaweza kuambia kama tumekuja hapa kupana pole na kuangalia na kuongea mengi nini tunaweza fanya dans l'intérêt ya mwenye batu enaliacha ilale c'est une famille. C'est comme ça que la raison valable ituma tunakuya.
Serikali ya jimbo leo imetoa maamuzi mazito ambayo siku zote mlikuwa mnapigania. Hii barabara ya Uvira na Bukavu ifungwe. Mpokeaje ni?
Ya kwanza naweza kuambia kwamba kwa shirika jipya la kiraia ni mambo niko matata sana. C'est vrai pour des raisons sécuritaires, siwezi kuconfirmer kama leo mafikiri au shirika la kiraia inakubaliana na maamuzi ya gouvernement provincial kusema kufunga njia ya namba 5. Unajua kwamba Uvira ina dépendre na Bukavu, Uvira ina dépendre na Plaine, Uvira ina dépendre na Burundi, ina dépendre na Fizi. Kwa sasa naweza kuambia kama ni swali nguvu sana. Kwa sasa tunaweza ambia raia d'abord ikwe posé na waza kama mwa semaine tutaitisha réunion kabambi ou différentes couches zitakuwa pale pour que sisi kama raia Uvira tuamue tujue nini tutafanya. Ese tunakubaliana kwa sababu il faut kuelewa kwamba maisha mengi ya raia ya Uvira ina dépendre na plaine. Haiko tu kirahisi rahisi na kufuatana vita tuko nafata inakuwa kusema kama kufunga plaine. C'est une décision d'abord ya gouvernement provincial, mais comme mratibu wa shirika jipya la kiraia nakwambia kwamba tunangoya tutaisha kikao cha kabambi na kupitia décision yenye leo serikali provinciale inakamata kusema kama kufunga frontière kwanza, ambia watu warudie na 48 heures, na waza ki après kikao tutaamua tutajua nini tatembea.
Funga plene.
Niko nasema njia ya Plaine de la Ruzizi, tunaongea njia ya Plaine de la Ruzizi yenye batu ya Uvira ni Plaine de la Ruzizi mpaka Bukavu banaishi aussi kupitia ile njia, na tuko na réalité mingi par rapport na vita.
Funga plene.
Kwa sasa kwa shirika jipya la kiraia ni vigumu sana kuambia kwamba tunapinga décision ya gouvernement provincial au tunaitika na waza ke mwa semaine taitika kikao cha kabambi pour que watu tukutanane tuamue tutaweza tembea nini. Na waza partir ya ile kikao ndio tutajua tutambia raia tunatembea, kwa sababu nakwambia kwamba kufunga aussi kufunga mu Plaine de la Ruzizi haiko ni chose facile parce que maisha ya watu bingi aussi ya Uvira na dépendre na ile njia.
Serikali imesema lundi ndio mwisho. Mtakaa lini na raia ili mchukue maamuzi mengine sahihi?
Nawaza kwamba itafika siku ya tatu, siku ya nne tutakuwa na kikao. Unaona mambo aussi ya des réseaux sécuritaires, unajua hali tuko napita ndani haiko kibito kimbiana hemo. Ni mambo wameamua na waza kwamba inatuoblige sisi kama raia kuikala sana makushi tofauti tofauti pour que tuone tuamue tutatembea nini sisi kama raia. Il faut kuelewa kama tuko shirika la kiraia, haiko mambo yote yenye serikali anaamua yenye raia inaweza pigia makofi. Ni mambo sasa si raia kuikala Na tujue nini tutaweza fanya effectivement kufatana na ile décision ya gouvernement provincial kusema kwamba il faut bafunge njia ya Plaine de la Ruzizi pour des raisons sécuritaires, mais nawaza kia mkikao tutajua nini ya kusema après. Na peut-être précision na saliwa seulement décision ya kabambi ene mara mingi raia yote ya Uvira, raia ya Sud Kivu ilikuwa lalamika ni kupinga batumishi ya serikali kwenda Bujumbura. Na waza tulalamika sana, na pour la première fois tunafurahi gouvernement provincial kukamata décision ya mzuri ya kukataza gouvernement, donc ba autorité provinciale na wengine kuwa navuka kwenda la Bujumbura. Itatupa mena nguvu zaidi parce que comme décision natoka na waza kila raia atakuwa polisi, ule kiongozi takuwa naona anaanza ndani la Burundi, na waza ke tutajua tutafanya nini kwa juu ya ile décision walikamata ikuwe effective, hapana hii ni sorte ya plaisanterie pandaki bako wanaendelea kupie watu humu, banabeba mali banaibeba Bujumbura, banaishi Burundi mzuri, alors que ile pesa bako namaliza Burundi inaweza kuendelesha maendeleo ya Uvira. Nakushukuru zaidi.
Haya bwana, Huu ndio mwisho wa matangazo yetu baada ya kumsikiliza coordinateur wa shirika jipya la kiraia Bwana Mafikiri Mashimango. Mengine tutakutana na saa 9. Saa 9 tutajadili kuhusiana na taarifa zetu za Delphin Kalembe Ngoma Nzito. Nafikiri amezungumzia mengi, sasa tutabidi tu yachambue chambue baadhi ya maneno ambayo anazungumza na umuhimu wake uko wapi, na pia oh, sorry, leo sijui nini kimenipata, na pia yatakuwa na madhara gani. Haya, bye bye.